Tumefika hapa kwa ajili ya kuja kutoa pole kwa ajili ya wahanga waliofikwa na tatizo la mvua iliyonyesha hivi karibuni, kwani tukitambua ya matatizo huwa hayana hodi, matatizo yanaweza kufikia mtu yeyote. Na sisi kama sehemu ya wanageita na jamii ya Geita, hasa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tumefika kutoa mkono wetu wa pole na kushiriki na kutambua kama Chama cha Mapinduzi na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa tuko pamoja na waathirika. Tumekuja kuwapa pole sana, lakini tumekuja kutekeleza agizo la viongozi wetu wakuu wa chama kuhakikisha chama kinakuwa karibu na wananchi, hasa kuwagusa moja kwa moja kwenye matatizo yao na kuhakikisha tunatafuta njia ya kutatua matatizo ya wananchi. Hata kama nikikumbuka maelekezo ya makamu wetu mwenyekiti alivyokuja ziara kwenye mkoa wetu wa Geita, alisema wananchi wanapopata matatizo kimbilio pekee liwe Chama cha Mapinduzi. Na sisi tumefika hapa leo kuonyesha kwamba kimbilio pekee ni Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kinatambua na kinajua shida za wananchi. Hivyo naomba mpokee salamu hizi, zimetoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Geita Nicholas Kasendamila anatambua tatizo hili na anawapa pole sana. Hivyo sisi kama vijana wake wa mkoa wa Geita tumekuja kuonyesha kwa vitendo kwamba Chama cha Mapinduzi kinawajali wananchi, Chama cha Mapinduzi kiko na wananchi na kinawapa pole sana. Ili janga lililowafika sio la kwenu, chama kinatambua, na baba yangu nakupa pole sana, kwani sasa tunatambua hauna makazi ya kuweza kuishi wewe pamoja na familia yako, lakini na chakula kilichokuwa ndani kimeathirika. Hivyo na sisi tumekuja kuhakikisha hata kidogo ambacho tunacho kiweze kurejesha hali ya makazi yako, lakini kiweze hata chakula familia kiweze kupatikana. Kwa hiyo tunawapa pole sana, na nitoe tu wito kwa wanageita wenzangu wote, tuje tuwashike mkono hawa wenzetu waliofikwa na matatizo haya, ili iwe sehemu ya kumbukumbu na kuwafariji kwao pia. Lakini nimpongeze Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu. Jana tulimuona amekuja hapa, amewapa pole na amewafariji, na hii yote ni ile ishara ya kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuendelee kushuka kwa wananchi na kuweza kutoa pole na kuwa hamasa. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kufika, na wengine kama wapo waweze kufika ili tuendelee kutoa pole kwa waathirika waliofika. Matendo haya hata kwenye Biblia, matendo ya huruma huwa yana maana kubwa kuliko vitu vingine. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapa pole, pole sana. Tumekuja kuwafariji kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini kama nikiwa kijana wenu, mimi kama mwanageita, mwenyekiti wa vijana wa mkoa, na nikitambua walioathirika pia waliokosa makazi na maradhi ni vijana. Wapo vijana kama mnavyoona, vijana wenzetu ambao ni wanafunzi wadogo. Kwa hiyo hapa tukiwarejeshea makazi, hata utulivu wa kuendelea kupata elimu na kusoma darasani utarudi, kwa sababu akienda darasani kusoma kazi haya, hata usomaji na ufaulu darasani utaongezeka. Kwa hiyo tumefanya kwa mapenzi mema. Pokeeni pole kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi, pokeeni pole ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Geita. Kwa hiyo tuko tayari kukabidhi mahitaji ambayo tumeleta hapa. Tumeleta mahindi, tumeleta na vitu vingine, nadhani tutaviona hapo wakati tunakuwa tunakabidhi. Asante sana.
Abapandikaga matatizo kulwa sababu hamalange ga CCM. Koyo wizaga lulu kumubona henaha na umwenyekiti wokata uli wizaga idilwa henaha umbona na mwenyekiti wa serikali ya mtaa usola mahitaji gako kaliho mabati 10 awoli wayombulukize numba yako yoguva yobela ni misumari yayo ni silewa ishago lya bizukuru. Kwayo wagulaga unyanda wakwenhelaga amalangi ga CCM abayanda ba mu CCM tulangilwe gisoga angu chene CCM oye.
Naitwa Ali Ramadhani Temi, mkazi wa Mbugani. Mimi ndio niliathirika na hii mvua na upepo. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kunitembelea na kunifariji na kwa kunipa msaada. Mimi nashukuru sana, shukuruni sana viongozi wote wa ngazi za juu na ngazi za chini, sababu kuja hapo kuniona. Mimi labda sina tu la kusema, nashukuru sana.
Tufuatilia kwa ukaribu tunapokuwa tumepata majanga. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana. Vile vile napenda kuwashukuru kwa kuja kunishika mkono, kwa sababu haya majanga si madogo, ni makubwa. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana chama, viongozi wa serikali na viongozi wote wa hapa Kalangalala. Mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, ila nikushukuru tu. Asanteni sana. Hapa niliathirika na hii nyumba iliweza kuezuka baada ya ile mvua na upepo mkali. Ndio.
Kaya zilizoathirika mpaka sasa Ambazo kabisa mabati yote yamezuliwa, wako nje, ni kaya tatu. Kuna kwa hiyo ndugu yangu ambaye tuko hapa, lakini kuna bibi mwingine, lakini kuna wengine wako hapo mbele jirani na sheli.